Morris Abraham na Kibu Dennis Prosper kwenye nafasi ambayo anacheza Kibu Dennis Prosper ni version mpya ambayo anakwenda kuiongeza ndani ya klabu ya soka ya Simba, ukishana kile ambacho anakifanya Kibu Dennis Prosper uwanjani. Kuna urahisi hivi ambao ameuzungumzia Ngoso Msigwa wakati Morris Abraham akiwa na mpira tofauti na Kibu Dennis pia.
Yeah, na hiyo pia tusisahau maisha ya Morris Abraham tangu akiwa katika timu ya vijana alikuwa vipi. Kila mtu anafahamu ambacho alikifanya kwenye level za vijana hadi kuja kwenye ngazi ya juu. Kwa hiyo Morris Abraham nadhani amefikia sasa hatua ya kutimiza ndoto zake, kwamba talent ambayo alikuwa anaamini itamfikisha mbali imemfikisha Simba Sports Club na inaonyesha katika level za ligi kuu ya soka Tanzania bara. Lakini pia ni tusisahau kuhusu role ambayo Kibu Denis amekuwa akiicheza kwa mechi za hivi karibuni ndani ya Simba Sports Club. Wakati Fadlu anamalizia msimu uliopita wa 2024-25, kulikuwa kuna changamoto ya Simba Sports Club kutopata matokeo yenye uhakika. Yaani wao wenyewe wanajua kabisa hawana uhakika na kile ambacho wanakifanya uwanjani. Kinawapa hofu mashabiki ya kwamba timu ya Simba ndiyo tuna mastriker ambao wana double figures, lakini why chances zinatengenezwa na watu hawazitumii. Tumeelewa vizuri mpaka hapo. Ndio namba zinajieleza, lakini jinsi ambavyo Simba inavyocheza haionyeshi ya kwamba inatengeneza kitu ambacho kina ubora wa level ya Tanzania ama Afrika. Yaani hiyo ndio ilikuwa ndio point ambayo nadhani wote inabidi tuielewe kwa nini Simba wanasema kwamba inatengeneza nafasi lakini haifungi. Quality ya umaliziaji. Sasa katika hiyo quality ya umaliziaji, punguza mtu mmoja ambaye anajaza idadi ya watu wengi pale eneo la mwisho, msogeze nyuma, ndo akatolewa Kibu Denis akasogezwa nyuma kidogo, aungane na kina Jean Charles pamoja na Elie Mpanzu kutengeneza combination ya kucheza katikati kwenye central channels kwa kasi na pasi fupi fupi. Ndo kipindi kile tukamwona pia na Joshua Bodo Mutale akifanya vizuri sana, akitengeneza nafasi, kwa sababu akiwa hajabanwa zaidi katika maeneo ya pembeni, na maana akianzia katikati yuko free kusogea katika maeneo ya pembeni na kufanya ambacho anachoweza kukifanya. Kwa hiyo Kibu katika hiyo role naona ni kama vile imekuwa ni mzigo kwake, kwa sababu katika umri wake uwezo ukambadilisha kila nafasi afu kutegemea atakupa kitu cha 100%. Kacheza center forward, kacheza winga zote, anacheza namba 10. Haiwezekani kwa umri wake akakomaa katika hizo role zote na akawa bora. Huo hapo tutakuwa tunaongopeana. Morris Abraham sasa yuko fresh, kijana mdogo, damu inachemka na ana ideas mpya, lakini pia ana hasira kwa sababu ni nafasi ambayo ameitafuta kwa muda mrefu, sasa ameipata, na ndio maana ametuonyesha kitu ambacho ni tofauti. Nafikiri pia ameweza kujihakikishia sasa uhakika angalau wa kupata nafasi ya kwanza kikosi cha kwanza cha Simba.
Unadhani anaweza kusolve shida gani ambayo iko pale Simba, Morris Abraham?
Mchezeshaji katika eneo ambalo Jean Charles.